Kiko kijiwe kimoja, mimi sikujua, nimetembea kwa miguu nimechoka, nafanya mazoezi hasa wakati ule kwa miguu yangu ndo mizito zaidi. Basi nikaenda nikakuta vijana wamekaa, na mimi nikasogea kwenye baraza ile nikakaa kitako. Kukaa kitako tu akaja mtu mmoja, oya oya, ili duka, ili duka, ondoka, ili duka. Nikaa natizama humu sioni duka hata moja, ni kibaraza. Sasa sema hili duka. Akaingia chimbo, akaja na mkoba ukindo, akatoa bangi, nyongo moja ya bangi. Nimekwambia hili duka tunauza hapa, ondoka. Ikabidi niondoke sasa, kwa sababu panauzwa bangi. Tumefahamiana? Sasa wanafika mahala watu washajiamulia kwa wao ni watu wa aina fulani. Ukiwepo mwema wanakufukuza. Ni kama njiwa akiingia kwenye kundi la kunguru, watapigwa tu ama ave au wakimbie, si mwenzao. Sasa na watu wanaweza kusogea mbali wakafika kwenye dhambi, ikawa mtu mwema kwao ni kero akiwepo pale. Sasa lanukhrijannakum min ardhina, tutakutoeni katika nini? Katika ardhi yetu, au lataudunna fi millatina, mtarudi katika mila yetu. Yaani mkitaka mkae basi mrudi kwenye ule ukafiri tuliokuwa nao mwanzo, tuwe sambamba. Lakini mkijifanya hivyo ni wacha Mungu, hapa tokeni. Na hii ndio asili ya hijra. Hijra zote za mitume na watu wema haziji kwamba wanaukimbia tu mji. Inapokuwa ule mji au ile nchi imeshafika mahala dhambi kwao ni kitu cha kawaida, na yeye akiacha kufanya dhambi sasa inakuwa kero kwa wale wengine, wanamwekea mikakati mbalimbali, mwisho anaambia bwana, wewe ufanani na sisi, toka. Ndio anapohama kwenda kutafuta makazi mengine. Lakini kama watamvumilia yeye atafanya yake na watafanya yao, hakuna haja ya kuhama. Au lataudunna fi millatina, au mtarudi kwa hakika katika mila yetu, mfate yale tunayotaka sisi. Ama mkifanya yenu hapa mtatoka. Fa auha ilaihim rabbuhum, akapeleka kwao Mola wao wahi, lanuhlikanna dhalimina, kweli hakika tutawaangamiza madhalim, msifanye wasiwasi wowote, mkakati umekamilika, hawa watu wabaya tutawaangamiza, wasikutisheni. Sisi tutaingilia kati, kwa sababu wamezidi zile dhambi zao, sasa zinafukuza mpaka wacha Mungu, na eneo likishakukosa wacha Mungu, basi wakati wowote linaweza kuangamizwa, kwa sababu zile dua na ibada za wacha Mungu ndio zinafanya wale wengine wapone, angalau wasogezwe mbele, itizamwe hatima yao kabla hawajafa watafanya nini. Lakini mkishakuwa mna mkakati wa kuondoa wacha Mungu na kuwafukuza kabisa, basi mjue tu kwamba sasa mnatafuta maangamizi, hamponi. Fa auha ilaihim rabbuhum, basi akapeleka wahi kwao Mola wao, lanuhlikanna, kweli hakika tutawaangamiza dhalimina, madhalim, msio na wasiwasi. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa mitume mbalimbali aliowatuma Mwenyezi Mungu. Stori hii imeletwa kwa ujumla, inahusu mitume mbali mbalimbali, haimhusu mtume maalum. Yote haya wameshare, yamefanana fanana kwa mitume mbali mbali. Wakati mwingine Qur'ani inazungumzia habari za mtume mmoja na zama zake, na wakati mwingine inazungumzia habari za mitume wengi kwa muhtasari, kwamba kote yametokea haya kwa namna moja au nyingine. Wala numakkinannakum fil ardi, na kweli hakika tutakuimarisheni katika ardhi, katika dunia, min ba'dihim, baada ya wao kuangamiza. Tumeruka Wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim, na kweli hakika tutakuwekeni katika ardhi baada yao, mtakaa nyinyi baada ya kuangamiza. Nuskinanna ile ya numakinanna kuwatawalisha, nuskinanna kuwaweka. Wala nuskinannakum, na kweli hakika tutakuwekeni al-ardha katika nchi, min ba'dihim, baada yao. Dhalika, hilo, liman khafa maqami, kwa yule aliyeogopa kisimamisho changu, wa khafa waidi, na kuogopa kemeo langu. Yule aliyeogopa kwamba iko siku atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, basi akajipanga kwenda kujibu maswali. Amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Liman khafa maqami, waliogopa kisimamisho changu, maana atasimamishwa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu. La tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba. Kwa hivyo atasimamishwa. Wa khafa waidi, Na akaogopa kemeo langu. Hapa tunasema qiraa kile cha kugonga dali wa khafa waid, na kile cha kuitia kisra kwa mbali wa khafa waidi, kwa sababu asili yake palikuwa pana yeye, hapa imeondolewa kwa sababu ya mdundo tu, kama ilipokuja yeye hapo maqami wa khafa waidi, lakini yeye imeondolewa katika utaratibu, imebakia kisra. Kwa hivyo unaigonga kwa qalqala wa khafa waid, au unaitia kisra ya mbali kwa nchi ya ulimi wa khafa waidi, ili kidogo tu unaigusa tu wa khafa waidi, usilipige wa khafa waidi eh? Usilitoe kwa sauti kubwa. Kama unataka kila hicho basi igonge kidogo wa khafa waidi. Hata ile tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu malu na kama hizo eh? Haya. Kwa hivyo dhalika, hilo litakuwa liman khafa maqami, kwa aliogopa kusimamishwa na mimi au kusimamishwa changu, wa khafa waidi, na akaogopa kemeo langu nilolikemea, basi huyo tutamweka katika ardhi baada yao, kwa sababu hakufanya yale madhambi yaliyopelekea wale kuangamizwa. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, na wametafuta ufumbuzi. Wastaftahu, wametafuta ufumbuzi. Wakishakuwa watu wako kwenye tatizo, watautafuta ufumbuzi, nini tufanye ili tutoke. Lakini huku nyuma washaharibu sana, tena lishakuja limewakaa rohoni, ndio sasa hapa wanatafuta nini? Ufumbuzi. Mfano ukimwi. Ukimwi umetafutiwa dawa mpaka watu wakasema hauna dawa, hauna dawa ukimwi, hauna dawa eh? Lakini huku nyuma walijiachia mno katika zinaa. Sasa umekuja ukimwi, wanahangaika kutafuta nini? Madawa. Sasa wanatafuta ufumbuzi. Mambo mengi haya yanawekwa na binadamu, yanachangiwa. Hata siku moja tulikaa kwenye kikao fulani, mtu mmoja akauliza mtu wa dini nyingine, akasema kwa nini huu ugaidi unajitokeza kwa Waislamu zaidi, haujitokezi kwa watu wa dini nyingine? Akamatwa mtu gaidi Muislamu, kila gaidi Muislamu, mbona hizi dini nyingine hawaambiwi magaidi? Kwenye semina anasema, nikasimama nikanyosha mkono nikaambia, unazungumzia katika hizi zama za karibuni au unazungumzia historia ya dunia? Akasema dunia nzima ndivyo ilivyo. Nikamwambia hujaitazama historia. Ugaidi kwa maana ya ugaidi kwa mara ya kwanza ulianza China, wala hukuanza Arabuni. Kujifunga mabomu na kujiripua walianza nani? Wa China, walipokuwa wakitawaliwa na wa Japan, hasa wakati wa utawala wa Chiang Kai-shek ndio walioanzisha mji wa Shanghai. Na hata filamu za zamani za Kichina zilikuwa zinakuta kwamba China wanajifunga mabomu, wanajitupa penye wa Japani, anaripuka mmoja, wanakufa wengi. Ndiko walikoanza ugaidi. Terrorist imeanzia kule, wala haijaanza Arabuni. Lakini mtu kwa sababu hakuitizama historia tangu nyuma, katizama hapa katikati, sasa ananyosha vidole kwa Waislamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inafikiaje mpaka mtu anakubali kujitoa roho yake ili wafe wengine? Manake kuna mambo yashamfika shingoni, yamemkifu, umemuonea, umembana. Sasa nasema liwalo na liwe, imma fa imma, ama zangu ama zao. Na mimi nakwambia rudi kwenye kesi za utotoni. Ikiwa kawaida yako wewe ulikuwa unamuonea mtu kila siku unampiga makonzi, iko siku anaweza kuamua, bwana leo nimechoka utumwa wa kupigwa makonzi, sasa liwalo na liwe, anakaa kichochoroni na mawe. We, hey. Huyo hata kama unamzidi nguvu kiasi gani humuwezi tena, kwa sababu yeye keshajitoa mwahanga. Liwalo na liwe. Kwa hivyo mara nyingi ugaidi tunautengeneza wenyewe kwa kuonea watu. Tumefahamiana? Ndio tunatengeneza watu masugu, sasa wanakuwa wako tayari kwa lolote. Wastaftahu, na wakatafuta ufumbuzi. Wakhaba, na akashindwa. Kullu jabbarin anid, kila mtemi mwenye inda. Kullu jabbarin, kila mtemi, anidin, mwenye inda. Khaba, akashindwa. Wakad khaba man dassaha, au zamani wasema wakapwewa.
Wakapwerewa. Kupwewa au kupwerewa ni neno la Kipwani likimaanisha chombo kilichokuwa kimekaa mpaka maji yakakupwa yakaondoka yote, kikakaa chini, ule mkuku wake ukazama kwenye mchanga. Pale wasema chombo kimepwewa au kimepwerewa. So wahaba, akapwewa au akapwerewa, ndio tafsiri ya Waswahili wa zamani, lakini maana yake akashindwa. Kullu jabbarin, kila mtemi, anidi, mwenye inda. Mtemi ni mtu anayeamini kuwa nguvu peke yake ndio inaweza ikafanikisha kila kitu, ikiwemo utawala. Kwa hivyo yeye anaamini bakora, bunduki, mtutu na nini, vita, kumpiga mtu ndo kutawala. Ye haamini kwamba unaweza ukamfahamisha kitu mkakubaliana mkaenda pamoja. Yeye anaamini nguvu, mwenye nguvu tu ndo anaweza akatawala watu kwa mateso, watu wamuogope kila anapopita. Mtemi anidi ni mwenye inda, anarudia maudhi. Inda ni kurudia nini? Maudhi, yaani jambo mtu linamkera, pengine anasoma mtu Qur'ani, alafu anakuja shekhe, salamu alaikum, akakuitikia moja, alaikum salam, unakwenda ukirudi unarudi, shekhe salamu alaikum, wa alaikum, anakwenda unarudi, shekhe salamu alaikum. Sasa hii salamu alaikum hapa ni inda sasa, maana ule wajibu ushapatikana. Sasa unamuona mtu kashughulika na jambo, alafu tena unamrudishia lile jambo, kumfanyia lile lile ambalo si mahala pake au halitaki, au ushajua kuwa mtu huyu hapendi watu kumpigia mashuzi. Wewe una tumbo la gesi, unakwenda unakaa pale unapiga la kwanza puu, unakaa kidogo unaambia sikiliza la pili puu, sikiliza la tatu puu. Sasa inakuwa inda. Ni kitu ambacho kinaweza kuvumilika kikifanyika mara moja hivi, lakini ukifanya zaidi ya mara moja kwa makusudi utakuwa umefanya nini? Inda. Wakhaba, na ameshindwa, kullu jabbarin anid, kila mtemi mwenye inda anayewafanyia watu makero mara kwa mara ambayo watu hawayataki naye anayarudia. Na wako watu wana kiburi cha namna hiyo, hasa akishatawala au akishapata pesa anakufanyia inda. Anaweza kuja pale na begi akafungua shati, shati hili unalo? Sina. Karudi tena akatoa na hili sina, na hili sina, na hili unakuja kunikagua nguo nilizo nazo na ambazo sina. Hiyo sasa inakuwa ni nini? Inda. Wakhaba kullu jabbarin anid. Min waraihi jahannam, mbele yake kutakuwa na jahannam. Tumesema hili neno waraa katika lugha ya Kiarabu linategemea sentence, linaweza kuleta maana ya nyuma, linaweza kuleta maana ya nini? Ya mbele. Kwa hapa ni mbele. Min waraihi, mbele yake jahannam, kutakuwa na jahannam. Maana kabla hajafa jahannam huwezi kuifikia. Min waraihi jahannam. Ndio maana katika sura Al-Kahfi pale inaposema wakana waraahum malikun yakhudhu kulla safinatin ghasba, ikawa mbele yao kuna mfalme, sio nyuma yao. Kama nyuma yao watakuwa washapita, wana tatizo gani? Waraa ni mbele yao. Kwa hivyo inategemea sentence ilivyokaa. Kwa hapa ni mbele. Min waraihi, mbele yake jahannam, kutakuwa na jahannam. Wayusqa, na atanyweshwa, min ma'in, kutokana na maji, sadidin, usaha. Sadidi ni usaha. Wayusqa min ma'in sadidin, atanyweshwa maji usaha, yani maji ya usaha. Imefanywa sifa na mausufu badala ya mudhafu wa mudhafun ilayhi, ambayo pia iko qiraa hiyo. Wayusqa min ma'i sadidin, kwa kisra moja tu ya ma'i sadidin, lakini maarufu ni hizo tanwini, ma'in sadidin. Na wengine wamesema hapa sadidi sio sifa, ni badal. Wayusqa min ma'in sadidin, atanyweshwa maji, maji yenyewe usaha. Atanyweshwa maji na maji yenyewe ni nini? Usaha unaotoka kwenye miili ya wanaoteswa. Na hakuna kitu hicho kibaya kuliko hicho katika kunywa. Unakwenda kunywa usaha. Mima'in sadidin yatajarrauhu, ataugugumiza, yani ataupeleka kwa nguvu bila ya kutaka kwenye koo yake. Yatajarrauhu, ataugugumiza, anashusha mapunda ya usaha, hataki, lakini ndo hana budi. Ni kama mtu mwenye njaa sana, alafu akaambiwa kula samaki huyu aliyeoza, unamla huku unashusha kwamba una budi. Au kunywa shubiri ndio dawa yako, unainywa, lakini yatajarrauhu, anaigugumiza, anaisukuma tu kwa nguvu, lakini haipendi.
Yatajarrauhu wala yakadu yusighuhu, na hakaribii kuumeza huo usaha, hakaribii kuumeza. Yaani kila wakati anatamani autapike, unakuwa reject, utoke nje. Ndio yale tunawaambia wenzetu ambao hawajui mambo ya pwani kwamba ukitokea kula bunju aliyekosewa kutengenezwa nyongo yake, dawa yake haraka ni kula mavi. Sasa uwe na moyo na maini na mafirigisi kuweza kuyatia mavi wapi? Mdomoni, na hasa yakiwa ya mwenzio. Anaijua huyu ile ya jamaa njala la kunya nafa, eh? Walikwenda pwani huko juu wakavua vua bunju ni mtamu, lakini ukimkosea balaa. Wakampata samaki wa bunju mmoja, akafanya haraka, walikuwa na kiporo cha ugali cha jana, akakipasha moto na bunju ile akamtengeneza, akamkosea kwa sababu ile kuna nyongo, ikitumbuka ile ishakuwa balaa, anakatwa sehemu ile yote yenye nyongo kwa nje inatupwa. Akamtengeneza akaikosea ile, basi akamchemsha pale. Mwenzake akamwambia, bwana, bunju ushalikosea hilo usilile. Ah, mkaidi bwana, kalipiga bunju kwa ugali sawa sawa, mara anasikia tumbo linamkata na dawa yake ni kunya. Sasa naambia bala haukunya nafaa kunya we. Na yule jamaa alipokwenda kukaa kwenye kile choo chao cha jahazi kidogo kile, akaweka ndoo, kila akijikamua unatoka upepo tu, hana kitu ekunya nafa. Kwa hivyo mambo haya ya kumeza meza yatajarau, anaugugumiza huo, anaushindilia mdomoni huo usaha, wala yakadu yusighuhu, na hakaribii kuumeza. Wayatihi almautu, na yamjia, anamjia mauti, min kulli makani, kutoka kila upande. Wama huwa bimayit, lakini yeye si mwenye kufa. Yani anatapatapa kila upande, anaona mauti anakuja, lakini kufa hafi. Lakini nalo ni neno kwamba wewe unahisi mauti anakuja, lakini hufi. Kwa hiyo unazidi kufanyaje? Kuumia tu. Kisaikolojia hiyo nayo inaathiri. Ni kama vile kuambiwa bwana, wewe usitoke nyumbani kwako leo, wanakuja askari, kuna tatizo limekuhusu. Saa 1 hawajaja, saa 2 hawajaja, wanakutia pressure tu, saa 3 hawajaja. Bora waje ulijue moja. Kila wakikuchelewesha na pressure yako inakwenda juu. Kwa hivyo na huyu naye kila akiona nitakufa hafi, yanamjia mauti kila mahala, lakini yeye hafi. Kwa hivyo anaingia kwenye tafrani na panic. Wayatihi almautu min kulli makani, na anamjia mauti kutoka kila mahala. Wama huwa bimayit, naye si mwenye kufa. Wa min waraihi, na mbele yake adhabun ghalidhun, kuna adhabu ngumu. Mbele yake kuna adhabu ngumu. Tumesema tena waraa, mbele, sio nyuma, katika aya hizi zote mbili. Na mbele yake kuna adhabu ngumu inamngoja, kama alivyoambiwa Mtume, walau kunta fadhan ghalidhal qalbi, mgumu wa moyo. Kwa hivyo adhabu ngumu inamkuta mbele. Ghalidh ni ngumu. Mathalu alladhina kafaru birabbihim, mfano wa wale waliomkufuru Mola wao. Mwenyezi Mungu anafundisha kwa mifano, na hii ndio njia mzuri ya ualimu, kufundisha kwa mifano. Anasema mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale waliokufuru birabbihim, Mola wao. A'maluhum, vitendo vyao, karamadin, kama jivu. Vitendo vyao kama nini? Jivu. Maanake hawa wanaweza kuwa wamekufuru alafu wakawa na vitendo vyema kimaisha katika dunia, pengine jamaa zake anawasaidia, lakini yeye kakufuru. Sasa unaweza kuja ukapata wewe mawazo ya kwamba labda vitendo vile vitamsaidia yeye, lakini madhali hana msingi wa imani, lishakuwa tatizo. Ni kama mtu anayefanya biashara hana leseni, anapata faida kila kitu, lakini kiserikali huyo ana makosa kwa sababu hajakata nini leseni. Hawa hawana leseni ambayo ni imani ya vile vitendo vyema. Mathalu alladhina kafaru a'maluhum, mfano waliokufuru vitendo vyao, karamadin, ni kama jivu, ishtaddat bihi rihu, umevuma kwa ukali kwenye jivu hilo upepo, umeuma kwenye jivu hilo upepo, umezidi upepo, upepo kuja mkali, na hapa pana jivu. Unajua jivu ni jepesi, jivu ni hata ukipuliza hivi linapeperuka, kwa sababu jivu si sawa na mchanga. Sasa umevuma upepo mkali kwenye hilo jivu, bila shaka jivu litapeperuka.
Hivyo na vitendo vyao kama jivu, vitapeperuka tu, haviwezi kusimama imara. Mathalu alladhina kafaru, mfano waliokufuru, amalu, vitendo vyao, karamadin, kama jivu, ishtaddat bihi rihu, umezidi juu yake upepo, umeuma juu yake upepo. Tena fi yaumin asifin, katika siku ya kimbunga, katika siku ya kimbunga ya upepo mkali. Maana ule upepo wenyewe si wa kawaida. Chokaa ina tabia hiyo, saruji ina tabia hiyo, na jivu lina tabia hiyo. Chokaa ni nyepesi, saruji nyepesi, na jivu ni jepesi. Na ndio maana unaona hufunikwa funikwa, huistiriwa stiriwa, kwa sababu upepo ukija unaweza kupeperusha vibaya sana. Fi yaumin asifin, katika siku ya kimbunga ya upepo mkali. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, hawawezi kutokana na kile walichokichuma jambo lolote kuliokoa. Yani yale mema yote waliyofanya hawezi kuyaokoa akapata thawabu. Madhali wao walifanyaje? Walikufuru, kwa sababu wamepoteza leseni ambayo ni imani. La yaqdiruna mimma kasabu, hawawezi kwa walichokichuma, ala shay'in, juu ya jambo. Dhalika huwa dhalalu albaid, huo ndio upotevu wa mbali. Wamepotea vibaya sana, wamekwenda mno katika kupotea. Dhalika huwa dhalalu albaid, huo ndio upotevu wa mbali. Baada dakika ngapi adhana? Tumalize na hizi aya. Alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi, je, hujaona kwamba Mwenyezi Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa haki? Na kuona hapa si kuona kwa macho, kuona kwa mazingatio. Je, hujazingatia kuwa Mwenyezi Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa haki? Hakutengeneza tu nyumba ya karata halafu kija upepo itaanguka. Hakutengeneza nyumba ya udongo wanaochezea watoto wadogo siku zile za mvua mvua alafu wakaivunja wenyewe. Akatengeneza ulimwengu thabiti imara, una mbingu na ardhi kwa haki maalum, kwamba watu waje waishi hapa, watende vitendo, alafu wahukumiwe kwa vitendo vyao, vikiwa vyema walipwe wema, na vikiwa vibaya walipwe vibaya wale wafanya. Kwa hivyo hiyo ni haki, si kwamba imetokea tu bahati mbaya kuja ulimwengu. Lakini kwa mtu mwenye mazingatio anajua hiyo, sio kwa kubahatisha. Alam tara, je hujaona? Maana yake hujatizama vizuri kwa kuzingatia. Anna Allah khalaqa samawati wal arda bil haqqi, kwa Mwenyezi Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa haki. In yasha, ikiwa atataka. In yasha, in yajzimu fi'laini, fi'lu sharti wa fi'l sharti wal jawab. In yasha yudhhibukum, zote zina sakna. In yasha yudhhibukum, ile hamza ikiwa na sakna ngumu wakati mwingine kuitamka, mara in yasha unasema in yasha yudhhibukum, na ile be unagonga kalkala, yudhhib, in yasha yudhhibkum, akitaka atakuondoeni, akitaka duniani atakuondoeni, wala msiringe sana kwa kuwa mpo hapa, mpo hapa kwa ruhusa yake mwenyewe, akitaka atakuondoeni. Hilo lipo katika uwezo wake, wala usifikiri kuwa Mungu hawezi kuwaondoa watu, anaweza kuwaondoa watu kwa vyovyote anapotaka. Sasa ukilijua hilo kwenye kichwa, huwezi kuringa sana katika hii dunia, kwa sababu unajua in yasha yudhhibkum, akitaka atakuondoeni. Wayati bi khalqin jadid, na ataleta viumbe wapya. Atakutoeni nyinyi, alete viumbe wapya. Anaweza akafuta wote, alafu akaenda akaleta wengine, bado limo ndani ya uwezo wake, hajafanya tu. Sasa kwa sababu hajafanya, basi tunafikiri hawezi, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko tunavyofikiri sisi. Anataka tufikiri kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mpana, akitaka atatuondoa sisi na kuleta viumbe wapya wasiokuwa sisi upya, anaweza. Kishafanya hivyo huko kabla, na akitaka wakati wote atafanya. In yasha yudhibkum, akitaka atakuondoeni, wa yati bi khalqin jadid, na ataleta viumbe wapya. Wama dhalika ala Allahi biazizi, na hilo sio hilo kwa Mwenyezi Mungu ni gumu wa uzito. Hilo la kukuondoeni akaleta viumbe wapya kwa Mungu wala si zito, si shani kwamba labda atapata shida. Ulimwengu ni wake. Ni sawa sawa na mtu mwenye banda la kuku wa kizungu akaamua kuwauza wote, alafu akaenda akanunua vifaranga wapya. Wa dhalika alayhi biaziz, hilo kwake si zito. Kwa Mungu naye akitaka atatutokomeza sisi na aleta viumbe wengine, ni jepesi tu, kama vile kawatoa kuku wote kati ya vifaranga wapya katika banda lake. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Mwenyezi Mungu sio gumu au sio zito. Wabarazu lillahi jami'an, na watajitokeza kwa Mwenyezi Mungu wote.
Baraza ni kujitokeza. Hata hii baraza imeitwa baraza kwa sababu inajitokeza, aghlabu nje ya nyumba au katika ukumbi wa nyumba. Maulidi ya Barazanji yametumia sana wa baraza sallallahu alayhi wasallam, baraza kuchomoza, mubaraza kudhihiri. Wabarazu lillahi jami'an, na watachomoza kwa Mwenyezi Mungu wote siku ya Kiyama, wote kwa pamoja, hakuna atakayepotea. Sisi hatuna kumbukumbu za watu wote waliokufa katika nchi zetu. Kuna watu wanakufa kumbukumbu zao wala hazipo, kwamba alikuwa fulani kaishi na nini, lakini kwa Mwenyezi Mungu kumbukumbu za kila mtu zipo, na kwa hivyo wote watachomoza kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wabarazu lillahi jami'an, watachomoza kwa Mwenyezi Mungu wote. Faqala dhuafau, basi watasema madhaifu, lilladhina istakbaru, kwa wale waliojiona wakubwa. Maana dunia hii nayo imegawika, kuna watu wamejipa ukubwa na kuna watu wamepewa udogo. Sasa wale waliopewa udogo, kuna mambo wameburuzwa tu, wamepelekeshwa tu. Sasa watataka kujitetea. Wakati mwingine watakuwa na hoja, wakati mwingine hawatakuwa na hoja, kwa sababu kuna mambo unayaamua mwenyewe kwa imani yako. Kwani ukimkuta mtu anapanga njiani akwambia vua suruali, ni lazima uvue? Kama unamuogopa na panga lake utavua suruali. Kama umuogopi utatoka mbio, utakata chochoro na nini, sema akinipata sawa, akunipata basi, suruali sivui. Kuna mambo ni uamuzi wako mwenyewe. Faqala dhuafau, basi watasema madhaifu, lilladhina istakbaru, kwa wale waliojiona wakubwa katika hii dunia. Inna, hakika sisi, kunna, tulikuwa kule duniani, lakum, kwenu nyinyi, tabaan, wafuasi, tunakufuateni nyinyi wakubwa zetu, tunatekeleza amri, fanya hivi tunafanya, fanya hivi tunafanya, sisi tulikuwa dhaifu. Wanataka kujitetea. Inna kunna lakum tabaan, hakika sisi tulikuwa kwenu nyinyi ni wafuasi kule duniani. Fahal antum, basi je nyinyi, mughnuna anna, mtatusaidia sisi, min adhabi llahi, katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, min shay'in, kwa chochote, kwa kuwa mlitulazimisha sisi kumwasi Mungu. Je, hii adhabu mtaibeba kidogo nyinyi kwa ziada, si tupate nafuu? Hizo ni akili za watu dhaifu. Siku ya Kiyama watataka mzigo bebwe na wale wengine. Qalu, watasema wale wakubwa kujitetea katika dhambi, lau hadana Allahu, kama angetuongoza Mwenyezi Mungu, la hadainakum, na sisi tungekuongozeni kule duniani, lakini sisi Mungu katupotosha na sisi tumekupotosheni. Kisingizio kibovu sana hicho, kwamba kwa kuwa sisi Mungu katupotosha, basi na sisi tumekupotosheni. Yaani wanafanya ule upotofu kaufanya Mwenyezi Mungu kwao na wao wamewafanyia wenzao, kumbe si kweli. Jibu bovu sana watalitoa. Qalu, watasema lau hadana Allahu, kama angetuongoza Mwenyezi Mungu kule duniani, la hadainakum, tungekuongozeni na nyinyi, lakini sisi katupotosha, basi na nyinyi tumekupotosha. Sawaun alaina, ni sawasawa juu yetu, ajazina, tukinungunika. Jazaa ni manunguniko au masikitiko. Tukisikitika, tukinungunika, tumeharibu. Am sabarna, au tukivumilia, yote mawili sawa, hakuna kitachoondoa adhabu wala kitakacholeta msamaha. Ndio kama ile watu wameshafanya mabiashara ya unga, sasa ushaingia gerezani, wamekamatwa. Sasa hata wakisikitika itasaidia nini? Na hata wakivumilia itasaidia nini? Muda uliopangiwa ni ule ule tu. Ajazena, ikiwa tutasikitika, tutanungunika, tutanuna, am sabarna, au tutavumilia, sawaun alaina ni sawasawa juu yetu. Ma lana min mahisin, hatuna sisi yoyote matoroko. Mahis ni matoroko, pahala pa kukimbilia. Pia neno jingine makimbilio. Hatuna sisi makimbilio yoyote, twende wapi? Na ndio tushafika kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anakimbilika. Ma lana, hatuna sisi min mahisin, yoyote makimbilio, hatuna pa kwenda. Ngoma ndio hivi hivi. Sasa hayo masikitiko makubwa. Tena wale waliopotoshwa madhaifu watasikitika zaidi, kwa sababu kama wangesimama imara wakafuata akili zao, wasiwafuate wale, wangepata shida duniani, lakini akhera wangekuwa salama. Leo umepata mkumbo. Kwa hiyo wanasema sawaun alaina, ni sawa sawa kwetu, ajaziana am sabarna, tukisikitika au tukivumilia. Ma lana min mahisin, Hatuna sisi pa kutoroka, pa kukimbilia, hatuna. Mambo ndio haya. Sasa itakuja wakala shaitan, na Ibilisi naye atakuwa na nafasi yake ya kusema baada ya haya makundi mawili kujadiliana kiasi hicho. Sasa utaona na shetani naye atakuwa na nafasi yake ya kusema. Tega sikio darasa ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.